Enda tu mbele za Bwana kuambia Bwana, ninenee siku ya leo katika jina la Yesu. Just go before the Lord. Ambia Bwana, Bwana ninaomba uninenee katika jina la Yesu Kristo. Ambia Bwana akunenee, ambia Bwana anene nasi asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Everlasting Father, in the name of Jesus, we welcome your presence, O God. Tunaomba Bwana ukatunenea asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tupe kibali kusikia kutoka kwako Jehova, katika jina la Mwokozi Yesu. We give you praise and we give you honor this morning. Asante kwa sababu ya kutukubalia. Asante kwa sababu Bwana ya kutukubalia, na ili tukasimama mbele zako Bwana, tukasikie kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo. Father, we thank you, we bless you. Tunapoendelea kuomba, tunao watu watatu ambao tulialika Sunday na tukasema ya kwamba tutakuwa tunawaombea. Si waombee sasa kwa Bwana, mwambie Bwana tunataka awafikishie wokovu katika jina la Yesu Kristo. Na mwambie Bwana, Bwana ninataka unitumie, na ili watu hawa watatu ambao nilicommit kwako na nikajitolea nitakuwa nawaombea, ninawaombea ya kwamba Bwana ukawasikize, Bwana ukawaleta katika ufalme wako katika jina la Yesu. Siwaambie Bwana awakumbuke katika jina la Yesu. Pia Bwana awape moyo wa kukubali hata neno lake katika jina la Yesu. Lord, we thank you and we bless you. We give you praise and we give you honor katika jina la Yesu. We committed, O Lord, and we shall be praying for these dear ones, O God. We mention them before your presence, our Father, in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Jesus. We bless you and we give you praise. Katika jina la Yesu. Tulisema tunaomba Bwana atume watenda kazi katika shamba lake. Siuambie neno na Bwana, mwambie Bwana, tuma watenda kazi, tuma wafanya kazi katika shamba lako katika jina la Yesu, kwa sababu Bwana alituambia Sunday ya kwamba mavuno ni mengi, lakini wafanya kazi ni wachache. Siambie Bwana atume wafanya kazi katika shamba lake katika jina la Yesu. Ambia Bwana atume wafanya kazi. Tunahitaji kikundi cha intercessors. Sasa ambia Bwana atume intercessors mahali hapa katika jina la Yesu. Ambia Bwana atume watu ambao wamepatia vipawa tofauti za kufanya kazi katika shamba lake katika jina la Yesu. Thank you Jesus and we bless you. We give you praise and we give you honor katika jina la Mwokozi Yesu. Bwana tunakushukuru na tunainua jina lako. Mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu tunajikabidhi mbele zako asubuhi ya leo. Tunakushukuru Bwana kwa sababu imekupendeza ya kwamba tukasikie kutoka kwako, na mimi mtumishi wako Bwana ninajipeana mikononi mwako, na ili Bwana ukanitumie kadri na mapenzi yako, ukanitumie kama chombo chako Bwana, nikafikisha ujumbe katika jina la Yesu. Na wapendwa hawa ninawaombea ya kwamba neno hili Bwana likakuwa na mazao katika maisha yao katika jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana na tunakuinua, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Situpigie Bwana makofi mazuri. Asante, asante sana. Karibisha watu wanne katika ibada hii, uhesabu moja, wawili, watatu, wanne katika jina la Yesu. Kwa hivyo uhakikishe ya kwamba umetafuta watu wanne, umewasalimia, umewakaribisha katika ibada hii katika jina la Yesu. Ninawakaribisha nyote katika ibada hii katika jina la Yesu. Asante sana kwake Mungu. Thank you Jesus, we bless you. Bwana tunakushukuru sana, imekupendeza ya kwamba tukasikie kutoka kwako. Amen. Tunaweza keti katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unipungie mkono hivyo unisalimie katika jina la Yesu. Nimeokoka, Kristo Yesu ni Bwana, amekuwa pamoja nami. Nami ninamshukuru sana kwa sababu ni neema yake na rehema ambazo zimenifikisha mahali hapa. Amen. Nataka kuchukua nafasi hii niwakaribishe sana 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 wageni tulio nao na hata washirika wa kanisa hili. Asanteni sana kwa sababu ya kuja. Bwana awabariki. Tunawapenda, tunawaombea, tunawaenzi. Nyinyi ni watu wa dhamana sana katika ufalme wa Mungu. Jipigie makofi mazuri kwa jina katika jina la Yesu. Ningetaka kuleta neno la Mungu kwa kifupi na ili tukaweza kushiriki katika jina la Yesu.
Na on Sunday, last Sunday, tulianza kuingia katika kilindini sana cha kuelewa ufalme wa Mungu, na tukaangalia biashara ambayo inafanyika katika ufalme wa Mungu. Najua unakumbuka ya kwamba tulisoma katika Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 20, na tukaona ya kwamba biashara ambayo Wakristo wote Mungu anawaita wajihusishe ni kutafuta mioyo kwa sababu ya ufalme. Bwana asifiwe. Alafu tukasoma katika Mathayo 9, hapo ndipo tulimalizia mstari wa 35 na mpaka 38, na tukaona ya kwamba Mungu alihurumia ama alipatwa na huruma Yesu alipokuwa ulimwenguni, alipoona jinsi watu walivyokuwa wanaishi, akaona ya kwamba wanakaa wametawanyika, wamechoka, ni kama kondoo ambao hawana mlinzi. Na tukamalizia ya kwamba Yesu akasema ya kwamba muombeni mwenye mavuno kwa sababu ni mengi, na ili akatume watenda kazi katika shamba lake. Bwana asifiwe. Si usalimie mwenzako amuulize, umekuwa ukijiombea, unajisikia kama ungetaka Mungu akutume katika shamba lake. Bwana asifiwe. Na siku ya leo sitaki kutoka sana kwa hiyo mada, na ningetaka tujiulize, je, kwa nini Mungu asinitume mimi? Kwa nini Mungu asinitume mimi? Kwa nini alikuwa na watu hapo, alikuwa na mitume wote 12, alafu akawaambia ombeni Mungu akawatume watenda kazi katika shamba lake? Mbona hangetuma hao? Na ningetaka tuanze kwa kusoma katika Isaya 6. Isaya 6. Tutajaribu kujibu hilo swali. Why can't God send me? Kwa nini Mungu asinitume mimi? Nataka tuanze kwa kusoma Isaya 6, tutasoma mstari wa 8 na wa 9. Lakini ili tuweze kuelewa vizuri, ningeomba ya kwamba usome kuanzia Isaya 6 mstari wa kwanza. Lakini kwa sasa tutaanza verse 8 alafu tusome verse 9. Neno la Mungu linasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, nitume nani? Naye ni nani atakwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Mstari wa 9, naye akaniambia, enenda ukawaambie watu hawa, fulizeni kusikia lakini msifahamu, fulizeni kutazama lakini msione. Bwana abariki neno lake. Unajua, tangu zamani Mungu amekuwa akitafuta, na hata sasa anatafuta mtu ambaye angetaka kutumwa katika kazi yake. Kuna ujumbe hata wakati huu ambao ni very urgent, unahitajika kufikia watu wote. Watu wote wanahitaji kusikia habari ya Yesu. Lakini na Yesu anauliza, na hapa Mungu alikuwa anauliza, nitume nani? Nitume nani? Na swali ni je, are you willing to be sent? Je, wewe unataka kutumwa? Unajua, wakati nilipokuwa kijana mdogo, tulilelewa tukiwa wengi, familia yetu ni kubwa. Na kwa hivyo tulikuwa na brothers na sisters wangu ambao tulikuwa almost wa rika moja. Na sometimes tungekuwa hapo nje tunacheza, tunafanya mambo zetu hapo kwa watoto, na pengine tuko busy sana kwa kufanya mambo ambayo watoto wanafanya. Hata wewe huwa unaona vile watoto wakati wanacheza, wanashikana kikundi hapo, wanakimbizana, wanacheza hii, wanacheza ile. Na sometimes mama akiwa kwa nyumba angeuliza, Ni nani yuko hapo? No way how. Si kwamba hajui tuko hapo nje, na sio kwamba hajui watoto wake majina yao, ati angeita Ng'ang'a ama aite Njogu ama aite nani, lakini tulikuwa tunaelewa ya kwamba akiuliza hivyo alikuwa anauliza ama anaita mwenye atajitolea. Akiitana mara mbili tatu, kuna mmoja alikuwa anasema niko hapa, ama anamuuliza, anaenda anamuuliza unasemaje? Kwa sababu yeye kwa nyumba anauliza nani yako hapo, lakini anasikia sauti zetu, anasikia huyo ni Ng'ang'a ako hapo, huyo ni Njogu, huyo ni Njoroge, huyo ni nani, anasikia sauti zetu tukicheza, anasikia ziko ni nani wako hapo. Lakini alikuwa anatafuta volunteer, mtu mwenye atajitolea aseme niko hapa. Na huyo mtu ambaye atasema niko hapa, mama anajua ya kwamba huyo mtoto ako tayari kutumwa, ako tayari kufanya kazi ambayo mama alikuwa anataka kupeana. Wakati mwingine angeita a specific child, wakati mwingine angekuwa tu ako tu hapo kwa kitchen, anaita mmoja, Njoroge kuja. Wakati huo amechagua mtu mmoja. Lakini Mungu ni kama huyo mzazi jinsi alivyokuwa anafanya. Si ati ya kwamba Mungu hajui uko hapo, anajua uko hapo. Si ati Mungu hakuoni, anakuona. Lakini Mungu anataka volunteer mwenye atajitolea. Kama vile aliuliza wakati huo wa Isaia, akauliza nitume nani? Ni nani ataenda kwa niaba yetu? Si ati Mungu hakuwa anaona akina Isaia na watu wenye walikuwa hapo ulimwenguni wakati huo, alikuwa anawaona. Lakini alihitaji mtu wa kujitolea, mtu ambaye atasimama aseme niko hapa, Mungu nitume. Na tumesoma mstari wote tukasikia Isaya akasema wakati Mungu alipouliza nitume nani, jinsi mzazi tu anauliza no way how, nani ako hapo nje? Mtoto mmoja anarespond anasema yeye niko hapa. Bwana asifiwe. Ni gumu sana ama ni mara chache sana katika Biblia ambapo Mungu aliforce mtu kufanya kazi. Mtu ambaye tunaona sana Mungu alimforce kupeleka ujumbe ni huyu mtu alitumwa Nineve, alikuwa anaitwa nani? Yona. Huyo tu ndio mtu ambaye Mungu tunaona mfano mkubwa, hata kama kuna mfano mingine michache hapo kwa Biblia, lakini tunaona ya kwamba katika Agano la Kale mtu ambaye Mungu alitumia nguvu kumfanya akafanya kazi yake ni Yona. Lakini hawa wengine alipoita Ibrahimu alimwambia Ibrahimu, toka kwa watu wako. Naye neno la Mungu likasema, naye Ibrahimu akaamini huyo Mungu ambaye alimwambia toka kwako uende. Ibrahimu akajitolea, akaenda akamwambia Ibrahimu, toa mtoto wako. Akajitolea kufanya hivyo. Mungu hakutumia nguvu. Hata kuna mahali mwimbaji anaimba anasema, mbinguni kuliulizwa nani atateremka ulimwenguni ili akarejeshe uhusiano wa mwanadamu na mtu. Yesu akasema niko hapa, nitume. He was not forced, alijitolea. Bwana asifiwe. Lakini kuna mambo kadhaa ambayo ningetaka kuzungumzia, mambo mawili yenye yanaweza kuwa a barrier from responding to the call of God. Mambo ambayo yanaweza kuzuia ili inaweza kuzuia mwanadamu kurespond ama kusema niko hapa nitume. Na ningetaka tu tusome hicho kitabu kenye tumesoma Isaya 6. Sasa tusome mstari wa 3 mpaka wa 5. Turudi hapo tu juu kwa hicho kitabu. Isaya 6 na mstari wa 3. Neno la Mungu likasema, wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Mstari wa 4. Na misingi na vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti Yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Mstari wa 5, ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, mimi ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Bwana asifiwe. Tunaona katika huo mstari wa 5 jambo moja ambalo linaweza zuia mtu kutumwa na Bwana mpaka Bwana aseme nitafutieni, ombeni Mungu atume watenda kazi, na sisi tuko, kwa nini asitutume? Kwa sababu ya jinsi midomo yetu ilivyo. Isaya alikuwa hapo mbeleni, ukisoma huko mbele, alikuwa ameletea watu wengi sana ujumbe, alikuwa anaonyesha dhambi na makosa za watu wengine, lakini wakati huu, wakati alipomkaribia Bwana, neno la Mungu linasema ya kwamba malaika makerubi kule mbinguni wakaanza kumwabudu Bwana, ibada na sifa ambazo zilianguka kwa madhabahu ikamfanya ajione yeye mwenyewe, akaona kumbe mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Na ndivyo Mungu alikuwa anauliza, nitume nani? Kwa sababu akiangalia anaona ya kwamba Isaya mwenyewe ni mwenye midomo michafu. Watu anaoishi kati yao ni watu wenye midomo michafu. Huko mbeleni Isaya hakuwa ameelewa dhambi zake, alikuwa anaona za wengine, alikuwa anaona hawa hawafanyi hivi, wale wanafanya hivi, alikuwa anaona dhambi za wengine. Lakini wakati huu ambapo alipokaribia kwa madhabahu ya Bwana, alipokutana na neno lililokubadilisha, akakuwa aware, akaweza kuelewa dhambi zake. Bwana asifiwe. Na ndivyo akasema, mimi niko kwa shida, mimi Mungu hawezi nituma kwa sababu mimi ni mtu wa midomo michafu. Watu ambao tunaishi na wao ni watu wenye midomo michafu. Haleluya! Na wakati neno la Mungu linapoongea kuhusu midomo, mara nyingi mdomo una reflect jinsi moyo ulivyo. Kuna mahali neno la Mungu linasema, out of the abundance of the heart the mouth speaks. Yaani mdomo unaongea kutokana na kilichojaa katika moyo. Na kwa hivyo ni kusema kama Isaya midomo yake ilikuwa michafu, ni kusema ya kwamba hata moyo wake haukuwa umejipeana kwa Bwana, hakuwa amesurrender kwa Bwana. Bwana asifiwe. Na hata wakati huu najua utakubaliana nami ya kwamba utakuta watu wako kwa madhabahu, lakini ni wenye midomo michafu, midomo yao ni michafu. Bwana asifiwe. Hawa ni watu ambao hawana, they don't fear what they speak about. Eh? Katika kitabu cha James kinasema huo mdomo tu ndio unaongea uongo, huo uongo ndio unakasi watu wengine, ndio unatukana wengine, na huo huo mdomo bado ndio unautumia kuja kumsifu Bwana. Bwana akiangalia mdomo huo anaona hawa watu ni wenye midomo michafu. Bwana asifiwe. Si Bwana afanye jinsi alivyofanya mstari wa 7 katika hapo tumesoma, alituma malaika akaguza mdomo wa Isaya, akamuosha na akamwambia dhambi zake zimesamehewa. Bwana asifiwe. Si Bwana atuguze kwa midomo yetu katika jina la Yesu, ili tuwe tayari kutumia. Kuna mahali Biblia inasema ya kwamba wacha your yes be yes and let your no be no. Hata mahali pengine neno la Mungu linasema usitaje neno la jina la Bwana ovyo. Na wakati huu ukisikia watu wakiongea kidogo, mayangai, mayangai, mayangai. Bwana asifiwe. Mungu.
Alisema hata usijitumie jina lake ovyo. Katika kitabu cha Yakobo kinasema kama hufanyi dhambi na maneno na mambo yenye unasema, ulimi wako ni wa kweli. Kwa sababu James analinganisha ulimi na kiberiti. Inasema ulimi ni kitu kidogo, ni kiungo kidogo cha mwili, lakini jinsi kiberiti, just one matchstick, inaweza choma msitu mzima, ndivyo ulimi unaweza choma mwili mzima. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo jambo moja ambalo linaweza zuia Bwana kukutuma ni the status ya mdomo wako. Je, Bwana akiangalia maneno yanayotoka kwa kinywa chako, eh? Tulisema Bwana ametuma tukaite mioyo, si ndio? Wakati uko katikati ya hao ambao hawamjui Mungu, ambao Mungu ametuambia tuwaite, mdomo wako uko namna gani? Maneno yanayotoka kwa kinywa chako ni gani? Wakati unapoongea kwa simu, wakati unapoongea, unajua hata kuna watu wako na jokes excess, ndio? Anacheza na kila mtu. Hata sometimes unasikia amevuka mipaka. Mdomo wake hauna break. Anaweza kuambia kitu chochote. Hajui rika, hajui uhusiano. Bwana asifiwe. Unajua tunasikianga siku hizi, siku hii kwa sababu tunakumbuka kuhusu kusulubishwa kwa Yesu, tunaanza Holy Week leo. Leo ndio siku ya Palm Sunday ambao anaingia Yerusalemu na watu wanamtandikia palms na mambo kama hayo. Neno la Mungu linasema wakati alipokuwa ameenda mbele ya mfalme kuhukumiwa, hakujibu. Hakuna neno baya lililotoka kwa kinywa chake. Neno linasema ya kwamba aliwafuata kama kondoo inapoenda kuchinjwa. Mdomo wake haukutoka neno ambalo akiambiwa, alikuwa anauliza, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi? Anawaambia hivyo umesema. Wapendwa, we must take care of what we speak. Lazima tu take care ya vinywa vyetu kama tunataka Bwana atutume. Haleluya. Kuna kijana mmoja rafiki yangu, alikuwa rafiki yangu kitambo, hata sasa although tumekaa bila kuonana. Alikuwa mtu mwenye anakuwaga negative. Unajua mtu mwenye anaongeaga mambo negative, yeye ni wa kuona mambo ambayo hayafanyika. Siku moja Mungu akamtokezea kwa ndoto na akaambia mchungaji wake, akiambia mchungaji wake, tulikuwa na huyo mchungaji pale Kinamba, akamwambia ameota ya kwamba kanisa lao limejaa, limekuja watu wamejaa mpaka yeye mwenyewe amekosa mahali ya kuketi. Mungu alikuwa anamwambia aje? Na siku hizi hasomi kwa hiyo kanisa, alitoka. Kulifika mahali ikawa ya kwamba hawezi kuendelea kuhudumu katika hiyo kanisa. Hakuna mtu alifukuza, Mungu alimtoa tu yeye. Alikuwa mtu wa midomo chafu, kila kitu ni kucriticize, hana kitu anaona kizuri. Mungu akamtokezea kwa ndoto akamwonyesha kanisa limejaa, yeye hajapata kiti ya kuketi. Kama tunataka Mungu atutumie, wapendwa, tuombee vinywa vyetu. Isaya wakati alikutana na Mungu alisema, mimi ni wa midomo michafu. Lakini Mungu ni wa rehema. Mstari wa 7, alimtafuta kaa, akamguza katika kinywa chake, akamwambia dhambi zako zimesamehewa. Bwana asifiwe. Jambo la pili, the status of our hearts, jinsi mioyo yetu ilivyo. Hebu fungua nami katika Mathayo 13. Tusome Mathayo 13, tutasoma mstari wa 15, alafu turuke tusome 18 to 23. Tutasoma kwa haraka, ni kifungu kirefu. Mathayo 13, tusome mstari wa 15. Neno la Mungu linasema hivi: maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije Wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaogoka, nikawaponya. Turuke twende mstari wa 18. Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu asikiapo neno la ufalme asilielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lilipopandwa moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Mstari wa 20, naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno akalipokea kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Mstari wa 22, naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikia lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali hulisonga lile neno, likawa halizai. Mstari wa 23, naye alipandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye asikiaye lile neno na kuelewa nalo, yeye ndiye azae matunda, huyu 100, huyu 60, huyu 30. Bwana abariki neno lake. Mstari wa 15 tumesikia Yesu anasema sio kwamba hawa watu hawawezi elewa, eh? Si ati hawawezi elewa, hapana, lakini mioyo yao wameifanya ikawa migumu. Si ya kwamba hawawezi sikia. Nilisoma ya English ikasema ya kwamba wamepaka mafuta mioyo yao. Unajua ukipaka mafuta mahali alafu umwagilie maji, maji haiwezi jishikilia. Hata kama ni nguo, ukienda uchukue hii nguo upake mafuta vizuri hapa, alafu umwagilie maji hapo, maji haiwezi ingia kwa hiyo nguo. Yesu alikuwa anasema jambo kama hilo, ya kwamba watu hawa wamefanya hivyo, mioyo yao wameifanya ikuwe migumu, yaani they have waxed their hearts. Ni kama vile unaweza chukua nguo kama sasa hii, kama ilikuwa kitambaa, ukimwagilia maji hapa haiwezi jishikilia kwa sababu imewekwa wax, maji hiyo itaenda. Kwa nguo ukiipaka mafuta hapa alafu umwagilie maji, hiyo maji haiwezi, nguo haiwezi kunywa maji, inaenda. Kwa hivyo Yesu anasema ya kwamba watu hawa si ati hawawezi elewa neno la Mungu, si ati hawawezi jua ni nini wanahitaji kufanya kwa ufalme wa Mungu, lakini wamefanya mioyo yao kuwa migumu. They have waxed their hearts. Jambo la pili, they have repeatedly ignored the word of God. Yaani masikio yao hayawezi sikia vyema. Ya Kiingereza inasema, yenye nilikuwa nasoma inasema they have repeatedly ignored the word of God. Yaani hawa kuignore kwa Kiswahili ni kupuuza. Yeah. Eh? Wamepuuza, si ati hawalijui, si ati hawajalisikia, but they have repeatedly ignored it, wamelipuuza. Haleluya. Na kwa hivyo jambo hilo likawafanya spiritually insensitive. Akawa huyu mtu katika kiroho yake sio mtu sensitive, eh? Sio mtu ambaye anaweza elewa mambo ya kiroho. Amefunga masikio yake, haiwezi sikia ukweli. Amefunga macho yake, hawezi ona kazi ya Mungu. Akaongea kuhusu aina tatu ya moyo, akasema unakaa ambao ulio na miba, a thorny service, eh? Na akasema ya kwamba hawa watu wanachukua neno la Mungu lakini haliwezi pata kukua kwa sababu ya kusongwa na mambo ya ulimwengu huu, shughuli, worries, eh? Kudanganyika kwa kwenda kutafuta utajiri ama mautajiri tofauti tofauti. Neno la Mungu haliwezi zaa. Huyo mtu ana maisha yake ni so busy ya kwamba hawezi pata dakika Ya kupay attention kwa Mungu wake. Very busy life. Akikimbiza hizi, akifanya ile, akifanya hii. Eh? Huyo mtu ako na excess love for money. Unajua Biblia inasema love of money, excess love of money is the source of all evil. Eh? Na kwa hivyo huyo mtu anakuwa kiroho polepole sana. Huyo mtu Mungu hawezi kutuma, kwa sababu hata kabla ajue kuomba amechukua miaka 10 kwa wokovu. Hana dakika ya kujifunza kuomba, hana dakika ya kujifunza kusoma neno la Mungu, hana dakika ya kuenda kwa kongamano za watu wa Mungu, hawezi pata, ako so busy. Na kwa hivyo anakuwa kwa kiroho polepole sana. He is choked by so many things. Ukiangalia nyasi ambayo inakuwa mahali kuna miba, hata hapa kwenye kuna dhafai hapa, ukiondoa tu hiyo dhafai, hiyo nyasi haiwezi simama. Ni nyembamba, ni mrefu alright, lakini ni nyembamba kembamba hivyo, ukiondoa huo mwiba kanaanguka, kwa sababu is being choked by hizo miba. Alafu mimi naomba ya kwamba Mungu atupe kama vile alisema mfano wa mwisho wa roho, akasema kuna ambao roho ambao ni good soil. Eh? Na hebu rudi hapo. Unajua tofauti ya good soil na soil nyingine yoyote. Eh? Mstari wa 23 unasema kuna kitu cha maana sana hapo ningetaka uelewe, na ili kutayarisha moyo wako ukuwe a good soil. Neno la Mungu linasema, naye aliyopandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kufanya nini? Na kuelewa. Kulisikia na kuelewa. Ukisoma mstari ambao tulisoma wa kwanza hapo 18, hebu rudi 18. Ukisoma 18, neno la Mungu linasema mstari wa 18, basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu asikiapo neno la ufalme na asifanye nini? Na asielewe. Tofauti ya hiyo mioyo yote ni jinsi unavyoelewa neno la Mungu. Huyu wa kwanza ambaye hazai mazao, hata yeye anasikia neno, anakuja kwa ibada, analisikia, lakini shida ni hii, haelewi hilo neno. Mtu wa mwisho ambaye tumesoma mstari wa 23, enda hapo 23, bado huyu mtu anasikia hilo neno na anafanya nini? Na analielewa. Huyo mtu analielewa ya kwamba hili ni neno la Mungu. Ametayarisha moyo wake kuelewa neno la Mungu. That creates the difference between our hearts. Mioyo yetu katika Ukristo, tofauti yake ni jinsi unavyoelewa neno la Mungu. Je, ukilisikia wewe unalielewa? Ukilielewa litaanza kuzaa mazao ndani yako. Usipolielewa utakuwa kama kando ya barabara, likipandwa shetani anakuja analichukua haraka. Na shetani hatakuja na pembe. Mtu anakuja anakwambia na hivyo leo kwako. Unasikia vile tulikuwa tunaambiwa, ni wao kusema ni wewe ulikuwa unaambiwa. Hata kama ukisikiza vizuri, hata kama ukiangalia vile mhubiri alikuwa anahubiri, amekuangalia. Ni wewe alikuwa anaongelesha. Alikuwa anasema wewe ni bure, wewe hakuna. Shetani anakuja anachukua hilo neno kwa haraka. Unaona hiyo kanisa? Hiyo kanisa ni kuitisha tu, ni kuitisha tu, hawana kitu kingine. Hawana kitu kingine, hakuna kitu kingine tukienda huko ni kuitishwa, kuitishwa, kuitishwa. Neno hilo vile ulikuwa umemsifu Bwana, vile ulikuwa umeomba, vile ulikuwa umesikia neno, shetani anakuja analiondoa. Unakaa miaka mingi bila kubadilika. Lakini mstari wa 23 unasema hivi, asikiaye neno la Mungu alafu analielewa, analielewa kwamba hili ni neno la Mungu, Jinsi Isaya alivyoelewa neno la Mungu akaona mimi ni mwenye midomo michafu, akaanza kujireflect. Hata Yesu wakati mmoja alifunza akasema, angalia mti ulio kwa macho yako kabla uangalie kakijani kalio kwa jicho la mwenzako. Alikuwa anasema jifanyie kazi. Isaya alianza kwa kujifanyia kazi kwanza, akaona mimi ni mwenye midomo michafu. Mungu hawezi nituma kwa sababu mimi niko na udhaifu huu na niko na udhaifu ule. Kwa hivyo ndugu zangu, nilikuwa nataka kuwaelezea kwamba tofauti ya Wakristo ni jinsi unavyopokea neno la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika Timotheo wa pili 2:25, Paulo anaambia Timotheo, jitahidi kujionyesha ya kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jitahidi, jitahidi kuelewa neno la Mungu, jitahidi kujiombea, jitahidi kwenda kwa mikutano, jitahidi kukua katika kiroho. Jionyeshe wewe ni mfanya kazi asiyo na kitu ambacho kinaweza kufanya awe mtu wa kuaibika, na Mungu atakutuma, Mungu atakutumia vizuri, kwa sababu Mungu anatafuta mtu wa kutuma. Bwana asifiwe. Sisi tusimame tuombe katika jina la Yesu.